So this is my take on the issue of how we're going to bring down the fuel costs. Number one, we're going to bring down because we know through the EGP, the government has not spent money from the ministries. So this money is going to be taken back to the treasury. In the same spirit, this money should be now used because, as they said, without that 5 billion, the liter could be 300. So that money that has not been spent, that has gone back to the treasury in the next few, because ministries will not be will be unable to implement any project between now because of the EGP. So they should take like because they should take that million, those billion, like even 20 billion from the budget ambayo wajatumia if they are really to help the Kenyans, cushion them. So hiyo italeta kama 20 billion ilizuia 60 shillings per liter. Mbona na tukiweka 20 billion hata hii mafuta inaweza fika hata 150. Tulitoa ile pesa ambayo walikuwa wanaweka anakata watu ya railway levy. Railway levy na hatujai jenga railway levy. Wachukue hiyo pesa ya railway levy. Eh? Railway levy saa hii wamechanga karibu almost 10 billion. Wachukue hiyo pesa tena waweke kwa fuel. Eh? Kwa sababu wanaweka kwa railway levy na isaidii. Pesa ambayo wamechanga pesa ya sugar levy saa hii imefika karibu almost 5 billion, kwa sababu haisaidii mkulima wa hapa, haisaidii. Wachukue hiyo pesa waweke kwa mafuta. Mafuta hata inaweza fika hata shilingi 120 if the government feels like they want to help this country to do so. Hmm? Ama waweke itoshane kidogo ndio watu wasitoe wapeleke huko nje, wasikuwe sasa wana import mafuta yenye tumeweka iende nje ya Kenya. It's possible we can do this thing if this government feels like they can do. Eh? Yana na reason hapa kama na ile pesa ambayo fuel securitization of the fuel ile alichukua 60 billion, waambie wale watu ya kwamba because of the fuel imepanda, we cannot pay them. Wachukue hiyo deni hiyo ya kulipa hiyo, waweke wa cushion wa Kenya na mambo ya mafuta so that they can bring down hii mambo ya inflation kwa hii Kenya. Eh? Hey, mimi ni mtu mwerevu. Eh? Hey, hii Kenya hii ni wakati naingia kuwa president tatengeneza maneno mengi sana.